Good. Now, I want you out of this town haraka. Like now. Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu, habari za utokako?
Hakuna neno mama. Maya, habari za kuamka.
Nya, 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 nya. Yaani hivi Joe, eh? Wanaona mimi ni mtoto mdogo sio? Ulale nje usiniambie umeenda wapi, sijui umelala na nani, urudi hapa kama hakuna kitu chochote kibaya ulichofanya. Eh? Maya, habari za kuamka wewe unajua nilivyoamka mimi.
Aha, mamangu, simu nitayazungumzia huko juu.
Mama, hakuna cha kuzungumza juu, hakuna siri hapa. Nataka aniambie amelala wapi na amelala na nani. Eh?
Aha.
Yaani mimi Joe. Wewe Joe, tunaongea na wewe.
Ha, mazungumzo ya mume na mke yafaa wazungumze wao peke yao huko chumbani.
Joe, sinaongea na wewe. Eh? How can you just leave me here wewe ukalala nje eti kwa kuwa jambazi amelipwa kwenye kipochi changu? Eh?
Wacha kunipigia kelele Maya. Wacha kunipigia kelele. Wataka kunipanda kichwa sio?
Kwa hivyo wewe ndio uko na haki ya kunipanda mimi kichwa. Mimi sina haki ya kukupanda wewe kichwa. Eh? Joe, nataka kujua umelala wapi na umelala na nani? Eh? Nijibu tu hilo swali langu. Ukinijibu mimi na tutakuwa sawa. But usiponijibu, Joe, usiponijibu,
Utanifanya nini? Utadu? Utanifanya nini?
Joe hunijui. Utakuja kujuta wewe Joe. Utajuta.
Acha hatari yako wewe. Utanifanya nini wewe? Utanifanya.
Na wewe umejuaje mambo yaliyo? Eh? Nataka uniambie umetumia uchawi gani mpaka kipochi changu kakipata? You also need to answer this question. Usifikiri mimi ni mpumbavu. Eh?
Sikiza wewe, nipatie shati langu.
Usifikiri mimi ni mjinga. You also need to answer these questions.
Bila hivyo utanifanya nini? Bila hivyo utanifanya nini wewe? Hebu nipatie shati haraka. Nipe shati haraka nisikuchafue hapa. Hujajua tukala za Joseph eh? Na safari utazijua.
Utajua tu kala za Joe.
Ndiyo. Mimi nakusikiza wewe tu Anji. Anji bwana, haya maneno hayapeleka pole pole. Fanya halahala, yani malizana naye. Ndiyo. Okay.
Wazungumza na nani mke wangu?
Ah, mamake Saida.
Mimi natoka kwenda kazini basi.
Haya, mimi pia nitatoka niende kumuona Harun, maana ni kitambo sijamuona mwanangu maskini.
Wewe huyu mtoto ataka kumfurisha kichwa.
Kivipi?
Ungemuata Yasmin akapata tabu, ndipo angekumbuka kurudi nyuma.
Ah, apate tabu mara ngapi mume wangu? Harun hapo alipo ana dhiki za dunia nzima, ana dhiki kama zote, lakini mtoto alivyomshindani hataki hata kufahamu kama yeye apata tabu.
Yasmin, mimi namjua Harun vizuri. Huyu mtu tangu utoto amezoea kupata, hawezi dhiki. Tulia mke wangu, atarudi. Wewe kila ukiyaona yaharibika, basi wewe yatengezeka. Good day.
Ah, karibu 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 karibu.
Shikamoo mzee kwangu.
Marhaba, habari za siku.
Salama sana.
Karibu karibu kiti, karibu kiti, karibu kiti.
Asante. Habari ya kazi?
Kazi iko sawa. Habari ya mzee?
Mzee hana neno, ni mzima kabisa.
Vizuri kabisa.
Naam. Mimi leo nimeamua nikutembelee angalau nikujulie hali.
Okay.
Unajua it's been long since the last time tuonane.
Hata umefanya vizuri, manake last time nimeongea na mzee amenipa habari za kusikitisha sana.
Well, in fact hiyo ndio mojawapo ya sababu imenileta hapa kwako ofisini. Unajua kwa sasa sina kazi. Kule kwa mzee niliachishwa kazi. Lakini sababu zenyewe za kuachishwa kazi haziambatani na kazi yenyewe.
Okay.
So currently I am jobless na nina matatizo kidogo kidogo nataka kusolve. Ndio nikaamua nije nikuone.
Unajua mimi na mzee wako ni marafiki kwa muda mrefu sana, na wewe ni kama mtoto wangu.
Ningependa kukusaidia, lakini ni lazima nitaongea na mzee.
No, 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 please, tafadhali, please do not talk to my father. Unajua ikiwa yeye mwenyewe anaweza kunifukuza kazi kwake ofisini, hata kubali wewe unipatie kazi. In fact, I think mambo yote ameyafanya ili kuniona mimi nikiteseka. Anataka tu kuona mimi napata shida. So please, usiongee na mzee.
Wacha niongee na mzee nisikie mawazo yake ni yapi, pengine sitakubaliana nayo. Kwa hivyo wewe fanya hivi, wewe nenda rudi hapa baada ya wiki moja, takupa matokeo yako. Sasa asante kabisa, kuna siku njema.
Okay, sawa. Nimeshukuru mzee. Have a good day.
By the way, huwa waishi wapi Anji?
Ah, naishi tu hapa mtaa wa nyuma.
Oh, okay.
Nilitaka kesho at least twende swimming, unipeleke swimming, alafu after hapo jioni twende club.
Wapi beach?
Aya, unipeleke swimming beach.
Ah, mi sijui kuogelea dadangu.
Kwa nini na wewe waishi Mombasa?
Ah, sijui.
Sasa wewe umetoka huku tena hujui kuogelea.
Sijui, lakini sikiza, ukitaka mimi nitakupeleka.
Utanipeleka?
Eh, naweza nikakupeleka tu wewe, lakini mimi sitaki kuswim.
Okay, basi nisaidie na namba yako, kesho asubuhi nikucall. Okay. Tujue venye tutapatana.
Sawa.
07.
Yes? Niambie kaka.
Salama sana.
Mambo vipi?
Mambo si mabaya.
Karibu.
Asante.
Karibu. Niambie.
Sema kweli Joe, mimi nina huzuni sana.
Nini mbaya tena? Tena.
Unajua nimejaribu kutafuta kibarua na sipati. Na isitoshe bana, Hariri ndo ametoa pesa ya kulipa rent.
Usiniambie Harun. Yaani Hariri ndo amelipa rent?
Yaani msichana watu yeye ndo ametoa pesa nikalipe nyumba. And you know those are my responsibilities as a man. Huh?
Usijali bro. Mi najua things will get better. Sawa bana.
Anyway, mimi nilikuwa nakuulizia kama hivi pesa nitafutia kibarua nami angalau nipate kujaza hilo pengo, maana kwa sasa
Aha. Ah. Story ya kibarua bro ni ngumu. Lakini usijali, nitajaribu kutafuta.
nitashukuru sana, nitashukuru.
Sawa bana. But meanwhile, wewe chukua hapa kuna hela kiasi itakusukuma sukuma wakati tunakutafutia nafasi.
Asante sana bro.
Usijali kaka.
Thank you so much.
Ah, usijali.
Sikuwa natarajia lakini nashukuru sana.
Usijali, si wajua si tumetoka mbali, siwezi kukutupa.
Kweli, kweli yani.
Siwezi kukutupa.
Thank you so much.
Haina shida, not at all. Ah, lakini Harun, sometimes bana pitia pitia pale nyumbani, usipotee sana namna hiyo.
Poleni sana, najua mambo yamekuwa mengi, stress, lakini hata hivyo nitapitia. Anyway, I hope madam yuko
Ah, yuko poa. Ah, hana neno, endelea vizuri kabisa. Hana shida.
Okay, sawa. Sasa wacha mimi bana niondoke. Kuna mtu anataka kukutana naye. Nashukuru sana.
Hivyo watoka?
Naam.
Sawa, sasa fanya hivi, wacha tutoke sote nikuangushe mbele mbele alafu.
Sawa.
Sasa. Hmm?
Kumbe saa zingine huu urafiki ni muhimu sana kuliko ndugu.
Sijali bwana, si unajua mimi na tumetoka mbali kaka. Ha? Lazima tusaidiane.
Yani hata sijui nisemeje.
Ah, wewe usijali.
Nani? Karibu.
Ah, Farida. Salamu alaikum. Salam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Maiwa.
Habari hapa tena.
Salama.
Ma.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Karibu. Asante. Mume wangu. Nakumiss.
Asante. Shukrani baba. Ha, vipi habari hapa tena?
Tashukuru alhamdulillah. Sijui nyinyi na safari.
Wallahi alhamdulillah, nashukuru sana mama. Nasafiri salama kama hivi unavyoniona nimerudi. Alhamdulillah.
Ndivyo tuombavyo hivi.
Sasa mke wangu, na jambo nataka kuelezee kabla sijasahau.
Jambo gani hilo mume wangu?
Nilipokuwa safarini, yule rafiki yangu Mzee Ikbal alinipigia simu. Ananiambia inshallah nikifika salama nataka tuonane.
Sawa.
Au mke wangu unao maelezo yote wewe?
Mi sina habari zozote mume wangu. Na wala pia mamake Harun hajaniambia kitu chochote. Lakini sasa wewe ubora ni heri uende ukaonane naye ili akwambie ujue ni jambo gani.
Ni sawa.
Sawa basi mume wangu, acha nikakutengezee juice usafishe koo huku ukingojea chakula.
Inshallah. Inshallah mke wangu nakupenda hivyo.
Nakuletea zawadi nzuri nzuri dadangu.
Hey, wow, waki they are pretty. Ah, asante.
Mtandio mizuri mizuri hii.
Hii pia ununua da? Ah, mashallah. Kuna vitu vizuri kumbe huko.
Si yako peke yako, ni yetu sisi sote.
We nawe.
Saida, hivi ushaongea na Harun hivi karibuni?
Na? Dada, sijakutana na Harun na nikimpigia simu yuko busy.
Itabidi ufanye bidii kabla hii kitu haijaonekana.
Anyway, sawa. By the way, yule Mark alikuja hapa kukuulizia.
Kunitafuta mimi?
Nikamwambia hauko, umesafiri kidogo umeenda Dar es Salaam. Na pia akanialika tukaenda out.
Alafu na wewe ukaenda.
Ah, dada nijivunge. Na vile nilikuwa niko na stress, niliona heri niende nikatoe nikasafishe nafsi yangu. Kwani hajakupigia?
Hajanipigia wala sina haja naye, maanake sijui ajishughulisha na mambo gani na wala anapoishi. Mi simtaki kabisa shauri yako wewe na yeye.
Jamani Farida, sasa mbona wasema hivyo?
Nishakwambia simtaki, mbona una insist?
Ani nani wewe sitakiwe? Eh? Yaani nyinyi mkikaa hamna kazi ya kufanya. Kazi ni stori za waume tu.
Mama wewe nawe
We Saida, hebu nenda zako kwa jikoni ukanisaidie hizo kazi.
Mama nawe, mimi na Farida wenyewe tuna mipango yetu nikuja kuingililia.
Mipango gani? Nenda huko kanisaidie kazi, mwache mwenzako apumzike.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu. Ha, umpata angalau kijilepe cha usingizi?
Hivyo hivyo tu. Ah, mama kutengezee chochote labda asikia njaa.
Ah, la hasha, asante. Na mwenzio Jo yuko juu?
Mama unajua anavyofanya Joe mimi sipendi. Ha? Sasa hiyo kulala nje bila kuniambia ndo nini?
Sasa ndo nini kwenda kulala nje bila kuniambia?
Au ni madharau. Hayuko huko juu, yeye alikuja akabadilisha nguo akatoka.
Lakini mwanangu, huu ugomvi wenu ni wa nini? Wajua mimi sipendi kuwaona mwagombana gombana. Ha? Na haswa chanzo ni nini? Hebu niambie mwanangu.
Mama, mtoto wako ana wivu. Ha? Yaani yeye hataki kumuona mtu yoyote, ndugu yangu yoyote amekuja hapa kunisalimia. Ha? Yeye anasema ni wanaume wangu. Sasa ule jambazi ambaye alikuwa na kipochi changu sijui amekwenda kukitoa wapi, anakuja anasema sijui mimi namjua. Sasa mimi najua na wapi na jambazi? Mimi mtoto wako mama, mimi simwezi tena. Kama ni hivyo basi afadhali mimi niende kwetu.
Hata mama nyamaza.
Tena huyo anayegonga. Saida. Saida? Hebu njoo.
No?
Hebu nenda kwenye geti, kuna mtu agonga. Sijui ni nani.
Nani? Harun, what a surprise. Ulikuwa tukutane mahali pengine, mbona sasa uko hapa?
I brought you something.
Oh my God. Wow, wow, wow. Wow, Aki, thank you, Harun.
You love them?
Yes. Oh God, I can't believe this is happening. Thank you. Asante. Wow. Basi si ukaribie ndani please.
Nilikuwa nakuleta tu maua nikuone alafu mimi niende zangu.
Bake Saida, wafanya nini? Mbona uko dirishani?
Mke wangu, kuna mtu alikuwa anagonga kwenye geti hapa. Nikamtuma Saida nikamtazame, lakini nashangaa na yeye pia kwa hapo hapo.
Ah!
Hebu njoo mke wangu usikilize.
Yaani badala mkaribishe ndani, yomwacha huko kwa geti. Eh? Hasi mkaribishe ndani basi.
Lakini mtoto ataonyesha tabia gani? Mimi nashangaa na watoto siku hizi. Mgeni hukaribishwa ndani ama hubakia kwenye geti hapo? Ama hataki tumjue sisi au ana siri gani mtoto?
Ah, kuna siri lolote. Saida! We Saida! Saida!
Naja. Harun, twende mwanzo msalimie. Please, twende.
Okay.
Yuaja tena yuaja na mgeni.
Oh, vizuri sana.
Shikamoo.
Oh,
Harun, karibu baba, karibu.
Naam. Asante.
Karibu.
Ah, kumbe ulikuwa ni Harun. Eh? Kwa nini umwache huko nje kwenye geti usiingia naye ndani? Hivyo si vizuri.
Mama Harun, nilikuwa nataka kuingia ndani nifanya kumlazimisha, yasema ana haraka.
Ah, poleni sana. Mimi ndiye niliyemzuia hapo nje. Wajua nilikuwa na mazungumzo naye, lakini nilikuwa sijapa taarifa kuwa najawatembelea.
La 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 la. Haina haja utoe taarifa yoyote hapa. Eh? Hapa ni kwenu Haruni. Waweza kuja wakati wote baba.
Asante.
Ah, basi mlete mwenzako kinywaji, kwa maana leo ni hapa kwenu, kesho utakuja kuona kwako pia utamfanya kama hivi.
Sawa, Harun, wakunywa kinywaji gani?
Naam. Ah, nisaidie na juice.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Nilikuwa naomba kumuona Maya, sijui nimemkuta.
Naam, umempata lakini amelala. Hajisikii vizuri.
Wacha nimwangalie basi.
La, haitawezekana. Hasikii vizuri. Yeye akiamka mimi nitamwambia, atakupigia simu kisha atakwambia mtakutana wapi.
Sawa basi.
Ah, sawa.
Hello Bella, niambie.
Halo Maya, vipi? Nakuja nikaambiwa usikii vizuri. Sina ruhusa ya kukuona.
Amekutoa. Akakwambia nimelala. Jamani huyu mama naye. Aya sawa, acha nije nikufungulie.
Haya, sawa basi. Sawa.
First time.
Mimi hata sitapanda, naogopa.
Kwa nini? Ona maji yote. Wow.
Mimi nimekwambia nakuleta wewe.
Lakini ona, si nitajaribu uogelee, nitakusaidia tu.
Asante.
Mimi niko sawa.
Wewe.
Oh my God.
Mama, mbona rafiki yangu ananiambia amekuja hapo ukamwambia arudi?
Na? Mimi nimemwambia umelala, wajipumzishe.
Ah, basi sawa, acha nikamfungulie.
Sawa.
Karibu.
Asante. Maya, unajua mama ni mnafiki.
Kwa nini?
Alikuwa yanifukuza nkuona ajifanya nikaribisha.
Ah, achana na mimi nishamzoea.
Na nikuulize, huko mashambani hawezi kaa kila siku mpaka mjini, ama ni chakula cha wasumbua?
Bella wewe.
Haya, niambie una stress gani dada?
Mimi nakwambia namshukuru mume wangu, kuna kitu kinachoendelea.
Kwa nini?
Nashuku kuna kitu kinachoendelea kati ya yeye, Leo na kijana mwingine hivi anakaa jambazi.
Kwa nini useme hivyo?
Kwa sababu ile siku nilipoibiwa kipochi changu nilikuja nikamwambia mume wangu. Akatoka. Akija yeye na hicho kipochi kina kila kitu ndani, kila kitu. Ananiambia utasemaje?
Sasa wamekitoa wapi?
Hapo sasa.
Maya, be very careful. Sija kakuumiza yule mtu.
Anyway, hilo sio ambalo nimekuitia. Nilikuwa nataka ujaribu unisaidie kumtrace Leo. So kumbuka nilikwambia hapatikani kwa simu.
Na yeye
Mpaka leo sijampata, bado ni mteja. Sasa nilikuwa naomba ujaribu kumtrace, ukimpata unipigie simu. Hilo tu ndio nimekuitia kwa I'm worried.
nitajaribu.
Ankwenda wapi huyu na hata kibarua hana?
Salama sana.
Mwanangu wajua kupotea.
Ah, shughuli tu kidogo kidogo.
Ah, hizo shughuli zako afaa uzivunje pia wewe ukija kututembelea.
Ah, samahani. Halo?
Halo Harun, uko wapi? Mimi niko hapa kwako.
Ah, subiri nitakupigia.
Nisubiri tena. Halo. Tena iwanikatia kama nipigia yeye.
Naam.
Haruni, mwambie mzee Ikibal afanye bidii. Haya maneno tuyamalize mapema, maana ajizi ajizi ni nyumba ya njaa, na sisi hatutaki makubwa bwana.
Samahani tena, acha nishike simu, jambo muhimu.
Niko mahali na mazungumzo muhimu, nilitoka nyumbani tu haraka haraka.
Sitaki kujua mikutano yako mimi, njoo hapa nyumbani kwako.
Haya basi.
Tena sasa hivi.
Sawa, tukutane hapo hapo nyumbani naja. Ansubiri hapo hapo. Poleni sana. Hiyo ilikuwa simu ya mama. Kuna jambo la dharura nataka tuonane. Kwa hivyo mtanisamehe, lakini nitaomba kwa heri.
Sawa, lakini usisahau kumwambia babako.
Sitosahau.
Harun, na hii juice je?
Pole siku nyingine.
Haya, karibu baba.
Sana.
Haya basi, msindikize mwenzio na urudi, usichelewe.
Harun, yani mimi nakutengenezea juice alafu haoni.
Si hivyo. Nilikuwa napenda sana kubaki, lakini hiyo simu ya mam ni muhimu. Wacha nikamwone.
Okay, anyway, thanks for the flowers. They were so beautiful.
Karibu sana.
Alafu, are we still meeting ama?
Let me talk to mom, then I confirm first.
Oh.
I want you to look beautiful.
Sawa.
Ah, Saida, mambo?
Poa.
Take care.
Okay.
See you.
Bye.
Ah, vipi?
Poa, niambie.
Poa tu. Mimi nimetoka michakato yangu nikasema nipitie tu nijue kama utapata time leo niende na wewe dina.
Ah, leo sina time. Kuna mahali naenda na hata sijui natoka saa ngapi. Nitarudi saa ngapi? So maybe next time.
But si dakika kidogo tu.
Ah ah. Mimi niko na wageni ndani na pia babangu ni mkali. So please Mark. Nenda tufanye siku nyingine. Sawa?
But si okay, sawa, nikupigie saa ngapi?
Ah ah, don't call me, I'll call you. Sawa? Please, niko na wageni Mark. Bye.
Okay.
Oh, nimeua. Ah, nimeua mimi jamani, maskini msichana wenyewe hata hakuwa na shida yoyote. Ah, nitafanya nini? Ngoja nimpigie simu.
Pole mama. Mimi nilidhani Hariri alikuwa ashafika nyumbani.
Mimi ninamfuata Hariri hapa kwako kama ninakufuata wewe?
Sawa basi tuingie ndani.
Uko ndani kwa mwenzangu? Hakuna cha ndani, tuzungumze hapa hapa wewe. Halo Angie.
Halo Yasmin, nimemaliza kila kitu, nimemaliza. Yule mtu nimemaliza.
Umeyamaliza kivipi?
Aliniambia kuwa hajui kuogelea, nikaenda naye baharini, alafu mimi nikamsukuma ndani ya maji, amezama, amekufa. Halo, upo?
Nipo nakusikiza.
Ndo nakwambia mimi nahitaji pesa kwa haraka niondoke hapa kabla hawajanishuku. Mama nime
Sasa fanya hivi. Mimi nitakuja kwako tuje tuyaongee.
Sawa sawa, wewe njoo, njoo haraka iwezekanavyo.
Huyo ni yule Anji ninayemjua mimi.
Si Angie unayemjua, huyu ni Angie mwingine kumjua.
Mimi nadhani ni
Harun, maneno ya Angie sio alionileta hapa. Wakati umeshafika.
wakati umewajia wakati gani?
Ehe. Hakuna tena muda wa kufanya na wajinga ama watoto. Wasikia? Harun, ilobaki sasa ni wewe uje kwa babako umwangukie, umwombe msamaha, uozeshwe Saida, urudishiwe kampuni mikononi mwako, maisha yaendelee.
Mama, mimi bado sijabadilisha msimamo wangu.
What?
Hariri nitabaki naye hadi mumkubali.
Hey. Harun mwanangu, wajisikiza unavyozungumza lakini? Eh? Yaani mwanangu wewe huoni kama washukisha hadhi yako, eh? Kuishi na mwanamke kama huyu mahali kama hapa hohe hahe. Harun mwanangu, eh? Hebu wewe mwenyewe jifikirie. Utaishi hivi mpaka lini? Mimi ni mamako. Hutaki hata nikwambie. Ikiwa hutaki kuambiwa na mimi, nani mwingine wataka kuambie wewe Harun? Hebu niambie nijue, una mama mwingine wewe? Sasa ni hivi. Harun, nikuone nyumbani wiki hino hino.
Mama, mimi Hariri amenisaidia sana. Amenisaidia sana. Kwa hivyo kumwacha mimi sioni kama itawezekana.
Allah. Tena nyamaza. Hizo ni akili zako kweli mwanangu? Eh? Wasema wasaidia, wasaidiwa nini? Nani wa kukusaidia? Akusaidia wewe mwenyewe kipofu? Mkiwete, huna mikono, huna miguu, mpaka usaidiwe. Tena wanaambia nisaidia sana mimi mama. Eh? Dunia hii hakuna kukusaidia isipokuwa mimi na babako. Wewe saidia na kinyangarika kama huyu hoe haya sijua mbele wala nyuma. Hebu shika hapa.
Ah, tuko sawa.
Shika hapa peni atakusaidia. Nyo, mko sawa. Na wiki hino hino Harun mwanangu nikupate wapi? Nyumbani. Pishe.
Sasa mama naye yatakaje? Na lakini leo kwenda kazini. Ananiambia sijui enda kwa rafiki zake picnic. Na mimi tabia mambo ya picnic mimi nilimkataza kabisa kuzurura zurura. Mtu akizurura arudi kwake nyumbani. Ah. Mtu ana bwana tena mtu anazima simu. Sasa ndo mtu ataeleweka yuko wapi? Ah. Mimi tabia akija tutabidi sana nimueleze ama sababu tutakosana. Hizi ishi hivi mimi. Hello Hariri.
Ya, ni Saida hapa.
Ah. Saida.
Manzee leo umenifurahisha kweli na hiyo surprise. Umenifanya umeniacha tu na raha. Mbona uliondoka mapema hivyo?
Ah, nilipata emergency hivi ikabidi niondoka, lakini nitakupigia.
Hey, jamani Harun, tutaongea lini? Mimi nilikuwa na suggest kesho utapatikana.
Wewe tulia tu, nitakupigia sawa?
Sawa basi, I'll be waiting for your call. Bye. Huyu Harun sijui ako na nini. Anapenda kuplay hard to get. Kama nitaki si aniambie tu. Sasa msichana mzuri kama mimi hataki kuniona. Ah. Wewe unacheka nini?
Saida dadangu, kuwa na subra. Mambo mazuri hayataki haraka. After all, kesho si mbali.
Kesho si mbali. Na unajua ile tumbo la kwa polepole hapa. Unajua mimi nataka tuonane na yeye tupange kuhusu hii mimba. Yeye naye hataki kuniona.
Kwani ulikuwa unataka kukutana naye umwambie una ujauzito?
Hapana, mimi nataka tu tupange tujue itakuwaje.
Ukimwambia kuhusu ujauzito utakuwa mjinga sana. Eh? Ukikutana na yeye mwambie kuhusu mambo ya kuoana tu. Haya mambo ya ujauzito yatakuja baadaye.
By the way, hapo kuna point. Sasa mimi nitangoja tukutane na yeye nimwambie kuwa niko na mimba but akishanioa. Si ni sawa? But sasa itakuwa itabidi iwe siri yetu mimi na yeye.
Si siri yenu wewe na yeye, mimi pia nimo.
Hariri atafika. Sababu yake hivi sasa.
Tabia gani hizi watu wapatikani hawa? Yaani hataki kujali mimi nafanya nini kabisa. Yujivinjari tu yeye, eneo la heri. Au rafiki zake ni muhimu sana kuniliko mimi mume wake. Yaani mtu kulipa renti siku moja tu ankuwa kidume. Sasa mimi baki nyumbani aje kuchelewa. Ndio kuishiwa na pesa balaa. Acha nile kitu kija huko.
Nakutaka tukae chini tuongee.
Sikiza mama, mimi kichwa changu sasa hivi kimechoka sana. Wacha niende nikajitulize, kisha baadaye tutaongea. Maya, I need to talk to you.
Sawa basi, acha nisafirishe mgeni ndo tuongee.
Yaani baba, mwanangu, mimi niliye na mazungumzo muhimu ya kukwambia, wanipuuza puuza, wamwambia mkeo kwa kizungu ili kwamba mimi sisikie, sio?
Samahani dada, nadhani unamfahamu Hariri vizuri,
Hariri namfahamu, tunafanya naye kazi hapa.
na pengine amekesha huku kazini, maana aliniambia haja kazini na hajarudi nyumbani.
Jana alikuwa off, hata mdosi leo amemuulizia, lakini hatujapata salamu zozote kutoka kwake.
Oh, samahani sana sijajitambulisha. Kwa majina mimi naitwa Harun na mimi ni mchumba wake. Nimejaribu kuwasiliana naye tangu jana sijampata, simu yake ni mteja. Sijui wajua pale yupo,
Mara ya mwisho nikimwona alikuwa na msichana fulani wafanya insurance, na huo msichana nimemwona kama mara mbili ama tatu hivi. Hariri alinipigia akaniambia wako naye out.
na pengine msichana unamfahamu vizuri. Okay. Wacha nikamwangalia mahali, nikimkosa nitajua la kufanya. Na ukionana naye mwambie tuwasiliane tafadhali.
Haina neno, na ukitaka usaidizi utanipata hapa.
Asante, kuwa na siku njema.
Wewe pia.
Maya, msichana
Kwani wamjua?
sikiza, huyu msichana namjua na simpendi. Wasikia?
Kwa hivyo sasa hapa nimekuwa niko jela, si ndio? Marafiki zangu hawafai kuja kunitembelea.
Sikiza Maya, nakwambia huyu msichana namjua na simpendi. She looks familiar. And I know she's not here for a good cause.
Oh, and you know so many things, si ndio? Okay, fine. Niambie kazi yangu leo iko wapi?
Maya, hiyo.
And I'm not talking about loyalty. Niambie kazi yangu iko wapi? Simple. Wewe anza kuleta issues ambazo sizijui hapa.
Hii nyumba ya heshima lumbano.
Mtoto wako mama.
Na wewe John, mwache yule apumzike. Au wataka ile mimba itoke?
Okay. Aha. Sasa kwanza hakikisha huyo jamaa hataongea, sawa sawa? Huyo mwenzako. Alafu what you do, Hiyo gari mnaichukua, mnaenda mnaiosha, alafu mnaileta nyumbani, then I'll sort you out. Sawa sawa? Ah, okay.
Ni mambo gani hayo ya siri ambayo unapanga hivi? Yaani Joe, siku hizi umekuwa msiri. It's like I don't know you anymore. Huh? You're not the Joe I married.
Sikiza Maya.
Joe, you have changed. You have really changed.
Sikiza Maya. Achana na life yangu kabisa. Achana na mimi, wasikia? Achana na mimi kabisa.
Niachane na wewe. Joe, you're my husband.
So,
That means you're my business. Unajua siwezi jua kama naishi na jambazi hapa na drug dealer. Joe, please just come clean. Let me be part of your life. Hmm?
sikiza Maya. Mimi ni Joe yule yule unayefahamu, yule yule tulioana, wasikia? Isipokuwa tu ni maisha haya, unajua kuhustle up and down. Unajua in this world, only the strong survive.
Meaning what?
Meaning, katika hii life ya sasa kuna vitu lazima ufanye vikusukume.
Joe, tunaanza ukurasa mpya wa maisha yetu. Na hivi karibuni tunatarajia mtoto. I'm committing my life to you and I want you to do the same. Kwangu na kwa mtoto wetu pia. Kwa hivyo ningependa kujua kila kitu kukuhusu. Your businesses, your properties, your shares, I don't know the kind of friends you hang with. Huh? Na kama pia kuna familia nyingine nje na watoto uniambie.
What?
Yeah. Kwa sababu tabia yako ya kulala nje umenishangaza sana. You have never done that. Sasa wacheka nini? Joe, I'm serious. I'm very serious.
Mimi nimejua tu hilo ndo linalokukera, sio? Sasa sikiza Maya, mimi sina mke mwingine wala sina watoto wengine mahali kwengine kokote. In fact, kama vile ambavyo wewe unataka niwe muwazi kwako, lazima hata wewe uwe muwazi kwangu. You know Maya, you might not know that kuna zile siri zako ambazo mimi najua.
What secret?
Usijali. I'll tell you at the right time. Sister, sijui kama iko hai yule ama iko hai. Sasa vipi, waenda wapi? Njoo bana tumsaidie.
We bingwa, nikikuita mwizi nitakuwa nakuonea.
Ah, samahani, lakini mimi ninabisha sikupata jibu. Anyway, nilikuwa nakujua kama Hariri yuko huku.
Wewe si ndio ulimfuata Hariri hapo ukasema uenda kuishi naye? Iweje umemfuata tena umuulize Hariri?
Ah, si hivyo, wajua tangu jana hajakuja nyumbani. Simu yake pia ni mteja.
Nilijua. Mimi nilijua tu. Mimi nilijua wewe ni sharubaro baba. Huwezi kuwa na mwanamke. Eh? Wewe huna mapenzi, huna chochote. Wako ni upuzi tu.
Samahani, mimi sikuja hapa kwa hayo. Wajua yeye na Delila wote wawili simu zao ili ni wateja. Mimi nina wasiwasi.
Kama ni Dalila haishi tena hapa. Na brother, acha nikwambie kitu kimoja. Hariri akitokewa na chochote kile, nitadili na wewe kwa sababu wewe ndio ulimfuata ukasema uenda kuishi na yeye.
Utadili na mimi?
Na nitadili na wewe.
Ah, sawa.
Huyu jamaa vipi? Yeye hata sijui Hariri alipenda nini hapa. Mtu mwenyewe anakuwa kibich boy, beach boy huyu. Ah. Alafu anasema Hariri hakulala kwake. Hiyo alilala wapi Hariri?
Halo. Ma. Mbona unasema kwa hamaki Lilian? Una nini? Hebu rudia tena sikusikii.
Wakumbuka yule kijana nilikwambia nilimwona kwa Mwaya. Antupwa huko antupwa.
Ati ametupwa.
Eh, nakwambia antupwa.
Umemuona mwenyewe kijana alitupwa? Lilian, hebu kata nitakupigia.
Haya.
Ni Lilian. Asema kwamba kuna mtu ametupwa.
Sasa mama, wewe na mtu aliyetupwa mwahusiana vipi? Ni wapi na wapi? Ha? Ha? Lilian mbona anaombea hivyo?
Yasemekana huyu kijana ni yule aliyekuwa hapa, ikisemekana kwamba mkeo eti ni nduguye. Baba, nina tatizo kidogo.
Una tatizo gani? Waumwa?
La hasha, ni mzima wa afya. Lakini nataka tuongee. Twende nje tukazungumze tafadhali. Tafadhali.
Ah, sawa twende.
Yeah. Anjisi, nimekwambia naja. Sikia, mimi leo sina shughuli yote, tutafanya hiyo shughuli yetu.
Baba, vile mnavyogombana kila siku, mimi sipendezewi hata kidogo. Na huyu mkeo ana matatizo. Sababu jana nilimsikia kwenye simu akiongea na mtu fulani na havikunifurahisha. Nilisikia machungu kwa vile vitendo vyake. Sasa mimi nataka unipe pesa niende huko nyumbani, nikamuone mtaalamu fulani ili amfunge mkeo awe haoni, hasikii na wala hata hafurukuti kabisa, ya kusikiza wewe tu. Sawa baba?
Okay. Kama waona hiyo ndio itakuwa dawa, hakuna shida. Sasa hiyo shughuli yote itakuwa pesa ngapi?
Kama 7,000 hivi, sababu kuna mambo ya kuku, kuna mambo mengi, marashi.
Sasa fanya hivi mama.
Aha.
Chukua hii. Hii ni shilingi 10,000.
Aha.
Wewe nenda kafanye vile waona ni sawa, alafu tutaona itakuwaje.
Ni sawa, na mimi niache nikashughulikie haya mambo, kisha nitakufahamisha na mambo.
Kuna nini tena?
Harun, tumekuja kwako sababu Hariri tumemtafuta kila mahali na hatumuoni. Sijui umefikia wapi.
Wewe, wafanya nini hapa? Wafanya nini kwangu? Toka kwangu.
Sikiza brother, waulizwa jambo la maana, tuambie Hariri yuko wapi?
Mimi nakwambia utoke kwangu wala usiniletee masiara basi.
Yara brother, usilete nyenyenye, tuambie Hariri yuko wapi.
Huwezi ongea chochote kile jamaa yuko hapa ndani. Utatoka nje, toka.
Tulia, tulia.
Toka nje.
Nyumba gani? Nyumba gani?
Nyumba yenyewe hujulikane uko nje ama uko ndani.
Njoo hapa na kule.
Karibu kae. Sorry for that. Ili swala la kupotea kwa Hariri limenishangaza sana. Mimi kufikia sasa sijui la kufanya.
Unajua Hariri tumemtafuta kila mahali, hospitalini, kwa marafiki zake na hatujampata. Kwa hivyo mimi naonelea afadhali tukaripoti polisi. Wewe uonaje?
Sikatai, lakini nilikuwa naonelea kabla tujaenda kuripoti polisi, twende tukamwangalie mochari kwanza.
Ati nini? Yaani
No, no, it's not what you think. Wajua hatujafika huko kwenda kumwangalia. So twende tukamwangalie, na ikiwa hayuko then tutaenda kuripoti polisi kuwa she's missing.
mimi mochari Haruni hapana. Wewe ikiwa utaenda nenda uje utueleze. Lakini mimi mochari no way.
Okay, nakuelewa. Mimi tena kumwangalia. And in case of anything, I will let you know.
Basi naona mimi niondoke.
Mama, mimi naona leo nitarudi shamba.
Shamba? Mbona ghafla hivyo mama, kwani kumetokea nini?
Kuna tatizo limetokea, lazima nikalitatue. Na
Alafu nimesikia lile na akipiga simu akisema sijui kuna mtu ameokotwa. Ni mtu gani huyo?
sijui, lakini nitajua pindi nifikapo huko shambani. Lakini mama, mimi nataka mwache haya mambo yenu ya kugombana gombana. Umesikia? Sisi ni wanawake, ni lazima tuwasikize waume zetu, la usivyo utafanya pressure.
Mama, mimi sishindani na Joe. Yeye ndo anafanya mimi nionekane mbaya ili yeye aonekane mzuri, na hapo ndo hatutapatana.
Basi mimi wacha niende huko juu nikachukue mzigo wangu, lakini wakati unapowadia wa mjukuu wangu kuja ulimwenguni, nitakuja kuja kumpokea.
Aya mama.
Haya.
Ni nini ambacho kinaendelea baina ya Joe na mamake? Hizi safari za ghafla za kurudi kijijini, nini kimetokea? Alafu huyo mtu sijui amepatikana ametupwa huko ni nani? Kama ingekuwa mimi na Lila tutapatana, ningempigia simu nikamuuliza, lakini pamba na moto. Ama niende mwenyewe nikajue. It's too risky. Maana nikionekana huko, vita vya tatu vya dunia vitaanza. I have to find a way. I have to. Lazima nijue nini chaendelea.
Salama. Safari njema. Shukrani.
Salimia.
Hebu niambie.
Haruni anasema amemtafuta Hariri kila mahali na hamuoni. Yasema yaenda mochari hivi eti.
Mochari? Hivi ni nani ambaye alikuwa anamwambia kwamba Hariri anakufa?
Mimi sijui.
Ah, basi fanya hivi eh. Wacha nimrudie anieleze vizuri hizi habari za kifo anazipata hapa.
Mbona penda vita Femi?
Yule jamaa yuaniudhi, yani mimi najisikia nimchafune. Ah.
Changu. Ehe. Wow. Ah, hizo ni salamu nzuri sana. Kweli? Mashallah. Okay. Sawa sawa, sawa sawa dadangu.
Nani huyu asubuhi hii mke wangu?
Mamake Saida, Leila.
Asemaje?
Hata hutaamini mume wangu.
Haya.
Asema Harun jana alikuwa kwao nyumbani. Tena basi ankwenda na shada la maua kwenda kumtafuta Saida. Huoni sasa kama Harun asharudi nyuma kama nilivyokuambia mimi? Atarudi nyuma huyu. Sasa mume wangu, msamehe mtoto wako, aondokane na zile dhiki alizonazo.
Sasa huyu Harun tutakubali vipi, tutaamini vipi sisi kwa yeye amebadilika? Atakutufanya sisi watoto wadogo? Ataketi vipi huko gizani alafu sisi tuamini tu moja kwa moja kwa amebadilika? Ikiwa ataka msamaha ni aje hapa.
Hello? Yeah, my name's Harun Iqbal. Yes. Nilikuwa nimeleta makaratasi yangu CV. Yeah. Mulisema mtatupigia simu. Yes. Yeah, napiga simu, nafanya follow up. Okay, mtawasiliana na sisi? Okay, sawa. Nani?
Ni mimi.
Nani?
Ni mimi Shadia, Aaron fungua.
Wataka nini hapa? Wataka nini?
Si uniruhusu hata niingie ndani kwanza. Mimi nimekuja kusalimia.
Na ufunguo mlango.
Pole sana kakaangu.
Shapona.
Lakini kwani ilikuwaje? Mbona mimi nasikia eti Harira amekukimbia?
Hizi habari za kuwa Harira nikimbia umezitoa wapi?
Mimi nimesikia mama akiongea. Akisema Harira amekukimbia na amekuacha.
Ni tabia mama imeanza kunichosha sasa. Huyu mama kwa jasusi sasa. Yeye anjuaje hizi habari?
Mi sijui. Kile nilimsikia alikuwa anaongea na baba akimwambia baba kwamba Harira amekuacha na amekukimbia na kwamba amechoshwa na shida zako ndio maana amekimbia.
Sasa nisikize, nikueleze ukweli. Hariri hakunikimbia. Hariri amefanya kupotea. Alitoka hapa akaenda kazini vizuri na hakurudi tena. Na mimi sijui pale alipokwenda. Sawa? Nimemtafuta kila mahali, nimempigia simu hapatikani. Nimeenda mpaka mochari na mwili wake sikuupata. Na hivi sasa tushapiga simu, ripoti iwatafutwa.
Maskini. Lakini Aaron, mimi nakuomba usimwambie mama kwamba mimi ndo nimekuambia, wala tu usimwambie kama hapa kwako mimi nimefika.
Sawa, lakini tabia mama kwenda kuongea mambo yasiyokuwa na msingi mimi nimechoka nayo kabisa, mimi hata simuelewi.
Ni sawa, ni sawa, lakini yule ni mama yetu Aaron. Haya, kuna kazi yote ndani ya nyumba nataka nikusaidia kufanya?
Kuna vyombo kwenda naweza saidia kuosha.
Sawa.
Mama ana tatizo gani lakini? Hii huenda kieneza uvumi wa mambo ambayo hayako.
Anji, mbona uko wima?
Afadhali afadhali umefika.
Sema sema, kuna nini? Masimu gari moja.
Sikia mama, ile kazi ulionipatia bana. Yule msichana bana, nimeua, nilienda naye baharini, alafu akaniambia kuwa hajui kuogelea. Mimi nikamsukuma ndani ya maji amezama.
Sasa shida iko wapi Anji?
Asikia, mi nataka niondoke leo leo ikiwezekana.
Sikiza nikwambie, yule msichana asikutie wasiwasi, mwache afe na maji. Hana umuhimu wowote, ana roho chafu kwanza kama nini. Hata wewe ungekuwa yeye ungefanya the same thing.
Nimefanya kitendo kingine kibaya. Yule msichana hakuwa na shida yoyote yule maskini ya Mungu.
Mimi ana shida kwangu, na tafadhali nakupatia hizi pesa, nataka uondoke hapa kabisa haraka iwezekanavyo, kwa sababu wajua anything links to you I'm doomed. Hii nataka uende zako ukajifiche huko mpaka kesi itakapofifia, ndo kama waweza kurudi urudi, lakini kwa sasa sitaki kuharibiwa familia yangu.
Mimi hata naweza ondoka leo ikiwezekana. Nataka nipotee kabisa huu mtaa. Maanake wanaweza nishuku ni mimi kesi ikianza.
Ni kweli Anji, tafadhali kuwa careful. Kwa heri.
Ah, Lilian, mimi natoka mjini naja huku kijijini, wewe nawe uenda.
Nilikuwa naenda dukani ma. Umpendeza lakini ma.
Ah, asante.
Mjini kukupendeza. Pesha tena kuangalia vizuri lakini
Usimuite wifi yako shetani. Kumbuka ndiye wifi wa pekee. Ah, utasemaje?
Aaron, nimemaliza. Aaron,
Nini?
nimemaliza kuosha vyombo.
Ansa.
Kuna kazi nyingine yote ungetaka nikufanyie? Kukupikia labda?
Mi sina appetite.
Na ndio maana nimeona vikombe vya chai kule. Wanywa chai eh?
Mi tangu Hariri apotee nanywa chai tu.
Sasa chai utapata wapi nguvu Aaron?
Sasa hiyo appetite chakula itatoka wapi? Eh?
Nisikilize kakangu. Nimekwambia hili swala mwachie Mungu. Sawa sawa. Wakati utakapofika kila kitu utakijua.
Hariri amepotea na mimi sijui pale alipo. Eh? Mimi ile jambo ambalo laniudhi kabisa ni nani atakuwa na nia ya kutaka kumuudhi Hariri na kwa nini?
Ndio hapo nakwambia mwachie Mungu. Mungu atajua kila atakachofanya. Sawa sawa.
Sawa.
Sawa. Mimi naona sasa hivi muda umesonga. Na sikumwaga mama. Na najua saizi yonitafuta. Na nisingependa ajue hata kama mimi niko hapa. Siku nyingine nikipata muda nitakuja kukupikia. Sawa?
Sawa, nashukuru kwa kuja kwako.
Karibu. Sawa basi kakaangu. Baki salama. Na ile hali nilipata hapa singependa kuipata tena.
Sawa.
Nakumisi. Bye.
Take care. Ule mwanao pia.
Bana, nashukuru sana kwa kunisaidia.
Ah, wewe usijali, usijali. Wale jamaa tuseme ukiwaona tena waweza kuwatambua?
Na watu ambao siwajui kabisa, walikuwa majambazi tu. Kwa na haja na pesa, walipoona sina pesa basi wakanitupa wakaachana na mimi.
Maanake mimi naona ni bora tu tukapiga ripoti polisi, hawa jamaa watafutwe bana.
Sasa tutawatafuta wapi? Sitoshe walinitoa mjini wakaja wakanitupa huko. Haina haja tu.
Bana, hawa jamaa wakikupata tena wewe watakumaliza kabisa mimi. Watakumaliza vile walivyokuacha pale jana. Ah, watakumaliza.
Sasa watanipata wapi? Wale walinishika wakachukua walichochukua, alafu wakaachana na mimi. Sidhani kama watanitafuta tena. Achana nao tu.
Sawa basi wacha mimi niende chini huko angalie kibarua, kama nitapata kibarua nifanye fanye, tutaonana baadaye.
Na huku kuna vibarua gani ambavyo naweza fanya?
Ah, si waona tu vile majumba yalivyojengwa nini. Sasa vibarua ni hivyo va jenga jenga mjengo na labda kulima lima tu.
Itabidi kuanzia kesho na mimi nende kibaruani nipate nauli ya kurudi mjini.
Ah, wewe hata usiwe na wasiwasi kabisa. Wewe hata usijali, mimi nitakuangalia mpaka sasa hivi utakapokuwa sawa.
Lakini nikaamua siondoke bila kuona.
Pole sana. Karibu.
Vipi Hariri ulienda kumtafuta mochari? Usilie basi Haruni, usilie.
Mi nasikia uchungu sana. Mi Hariri nilimpenda sana. Ninampenda sana. Na tulipanga tuwe na watoto pamoja. We were supposed to have a family. Lakini sasa mimi sijui yuko wapi. Nachanganyikiwa. Sijui nifanyeje.
Usilie Haruni, kama hajapatikana mochari si ni vizuri, maana onyesha hajafa bado.
Kama hajafa yuko wapi? Eh? Kama basi ametekwa nyara, sio majambazi wapige simu tujue kama yuko hai.
Lakini kuwa na subra,
Ama wasema wanatakaje?
kuwa na subra, Mungu atatusaidia kumpata Hariri.
Mi nasikia nimefika mwisho. Nimechoka. I'm tired. Sijui nifanyeje.
Usilie. Basi mimi nitaenda, lakini tafadhali punguza kulia. Atapatikana Hariri.
Sawa, sasa mimi nitafanyaje?
Sawa,
Sina lingine la kufanya. Sawa.
acha niende.
Wamtaka nani?
Nataka mwenye nyumba.
Hayuko, yuko kazini. Haya, hayuko.
I mean, nataka Maya.
Maya si mwenye nyumba. Umesema nataka mwenye nyumba na hayuko.
Maya?
Hey!
Hello?
Hey!
Hello? Yes.
Maya huyu ni nani?
Huu ni nani Maya?
Wewe lile, lakini shida yako ni nini?
Nataka kujua huyu ni nani?
Wewe shida yako nini? Hebu mwambie mimi nani?
Ni kazini yangu.
Kazi.
Yupi nisiyemjua? Wewe, hebu njoo hapa.
Nini? Nini?
Wafanya nini huko kijijini?
Wewe unajua mimi. Watu wengine mwa watafuta balaa hivi.
Balaa. Oh, inaonekana umesahau eh? Hapo uko kijijini ujue. Naweza kufanyizia au kuja kufanya kazi sasa hivi.
Wewe sikiza. Mimi nimekuja huku kijijini kupumzika, usiletee nuksi pumbavu wewe.
Mimi nuksi. Oh, inaonekana umenisahau. Hukumbuki nilipata kwa kakangu Jo. Ukisema Maya kazini yako. Na najua ni urongo. Hebu niambie ukweli sahihi. Maya kazini yako ama ni urongo?
Wewe, alafu kijua kweli itakusaidia nini?
Usitaki kujua kweli utanisaidia na nini? Na kuuliza uniambie ukweli. Maya kazini yako ama ni urongo? Hebu rudi hapa nakuuliza Maya kazini yako ama si kazini yako?
Achana na mimi, ushasikia eh?
Nataka kujua ukweli.
Pumbavu.
Wewe uje hapa nakuuliza. Mama!
Ndio ajua kupotea. Ehe, niambie aliyekuonesha hapa ni nani?
Story ndefu naye, lakini ni Bella ndo alionielekeza hapa kwako.
Bella naye. Ah, niambie, karibu jamani.
Ah, niambie siku za masiku.
Ah, nashukuru. Si unajua tena life is up and down. Maisha ni magumu.
Life is up and down nini? Na angalia vile una nyumba nzuri utasema life is up and down. Haya, niambie uliolewa? I can't wait to meet Leo. How is he?
Hata usinikumbushe mambo ya Leo dadangu. Maki Leo ananitia stress kila siku. Anyway, sikuolewa na Leo. Niliolewa na Joe. Unamkumbuka yule kijana mbonge mbonge hivi? Lakini mimi na Leo sijui. Bado hatujaachana. Lakini mimi na Leo hatuwezi achana. So unajua mimi and Leo we have a special bond na si watu wote ambao wanaweza elewa. Leo amenisaidia sana. Na as we speak right now, Leo amepotea na sijui yuko wapi. Ndio maana nakwambia na stress kila mahali.
Amepotea. Lakini hakuhusu vipi wewe mambo ya Leo? Sinadhani wewe na Leo mliachana ama bado mko na affair.
Yeah, it's not easy to understand, Sarah. Leo and I have a very special bond. And you know what they say, keep your friends close and your enemies closer. And Leo to me, if he's close to me as an enemy, the better for me. Anyway, that brings me to my point. I think I know where Leo is. Na nilikuwa nataka nikutume wewe uende ukaconfirm kama ni ukweli ama si kweli.
Wajua Maya, wewe wapenda sana kunishangaza. Wewe wajua vizuri mimi na Leo ni pamba na moto. Sasa nitakwendaje kumtafuta? Sikiza, amekufa, mimi hata sitaki kujua amepotea, hiyo mimi hainihusu tafadhali.
Sarah, listen. Please, mi nataka tu nikutume uende ukaangalie penye yuko kama ni kweli and then you just bring me the report because me personally siwezi enda. Eh? Nikienda mimi na my husband ajue itakuwa shida. Please.
Hiyo ni shida yako wewe na Leo, mimi hainihusu tafadhali.
You're my friend. Eh? Just help me out.
Sitaki na siwezi. Kwa heri.
Sarah. Sarah, come back. Yule mambo ya kutafuta nini basi?
Kuna nini tena mwanangu? Mbona waja kwa kasi hivyo? Kuna nini?
Si ni yule mtu ma.
Na kuona unakuja na mbio jinsi hii, kuna nini?
Ma ni yule mlele nilikuta kule kwa Maya.
Mtu yupi? Mbona mimi sioni mtu jamani mwanangu?
Ma, yule Maya alikuwa sema kazini yake ni mrongo. Yule nifuata mimi.
Mwanangu, nafikiri wewe umepagawa ama umekanyaga mnyama mbaya.
Ma, hajanifuata mimi. Namuona hajanifuata mimi ma.
Nafikiri umeona na mnyama mbaya wewe Lilian.
Ma, yuaje?
Sikiza, sikiza, we nyamaza, tulia kwanza, pumzika, unieleze kwa makini mwanangu. Ha? Pumzika.
Ingia, ingia. Niambie Harun. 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 Harun, vipi bwana? Mbona umeingia na umenyamaza usemi kitu?
Kuchanganyikiwa bro.
Nini tena kimekuchanganyisha?
Hariri amepotea na mimi hata sijui yuko wapi.
Harun, what do you mean Hariri amepotea? Mtu mzima kama Hariri atapotea vipi seriously?
Yeah, alitoka nyumbani akaniambia yenda kazini. And that was the last time I saw her. Hajaifanya hivyo tena. Na in case tuna matatizo, we sit down and solve it. Kawaida yetu hiyo.
Nimejaribu kumpigia simu, simu yake ni mteja. I am so confused right now. Mimi nimechanganyikiwa kabisa. Sijui maskini hata mtoto watu yuko wapi.
Sikiza Aaron, eh? Haya ni mambo ya kawaida. Labda pengine ulimpatia stress kidogo, sasa ameamua kwenda kutulia, alafu atarudi nyumbani. Why you getting concerned over this issue?
Mi bana, mi nimefika mpaka hospitali in case labda alipata accident na yuko huko, lakini hapatikani. Nimefika mpaka polisi nikapiga ripoti in case they have any information, lakini hakuna information yoyote. Yaani mimi nimechanganyikiwa mpaka nikafika mochari.
Mochari? Aaron bana, eh? Take it easy. Yaani issue umeichukulia serious vipi mpaka umejituma mpaka mochari?
Joseph. Vipi bana?
Poa poa, niambie.
Wewe warauka saa ngapi huko?
Ah, kwa nini watu wa mjini wamwamka saa ngapi? Sisi huku bana biashara ni asubuhi bana. Hatuwezi ngoja mpaka tupigwe na jua la meno.
Jua mjini bana ni akili, sio nguvu. Nguvu ziko kijijini. Mjini waweza amka saa 12 asubuhi ukakaa mpaka jioni hujafanya kazi. Na mimi nikamka saa 5, ikifika saa 7 nishafunga mchezo.
Hata sitoe viatu.
Nishatoa. Niambie lakini.
Niko poa.
Basi maisha tofauti hayo.
Na hili shamba hii waishi peke yako ama waishi na wazazi wako?
Ah, hili shamba nilirithishwa na wazazi wangu walipofariki, nikaachwa mimi na ndugu zangu wadogo.
Kwa hiyo ndio mkubwa.
Na mimi ndio mkubwa.
Shamba lote hili.
Lote iliona kuanzia kule ukija hivi mpaka pale chini, alafu uje hivi tena mpaka kule mwisho kule kule chini mpaka huko kule chini pale kwenye mto pale waisha. Ile shamba lote lile ni letu lile.
Anyway, Harun, mimi nilikuwa nataka tuongee. Harun, unajua swala la radhi kwa wazazi it's very important. Sasa mimi nilikuwa nataka tuongee kwa ndani, as in kwa ufasaha tulifafanue, maanake isije ikatuletea shida mbeleni.
Mimi hiyo issue yako nimekuwa nikiifikiria, lakini sasa haijaniingia akilini exactly how it's going to work out.
Harun, mimi nilikuwa naonelea mimi na wewe tuoane.
Salamu alaikum. Hali? Nashukuru sana. Nashukuru hana neno. Basi nakwambia Swahiba, uliponipigia simu tu kunipa ile habari njema, nyumba haikunieka tena. Nikasema acha nje mwenyewe tuje tuonane tuzungumze.
Kwani wewe huyu Haruni hujaonana naye kwa siku ngapi? Maana alikuja hapa mimi nikafikiri wewe wajua.
Harun mimi jana tulikuwa naye. Kwa sababu unasikia pia yule msichana wake kile kinyangarika chake kishamkimbia, hakimtaki tena. Sasa mimi nikamwambia Harun, mwanangu, wapata dhiki ya nini? Njoo nyumbani tukuoze Saida. Ukimwoa Saida sisi tutakuwa kwenye furaha na wewe pia stress zitakupungukia. Saida mwenyewe yuwa?
Saida mwenyewe antoka na sijui ankwenda wapi. Lakini akirudi mimi nitamuelezea.
Harun, that's the point. We don't love each other. Lakini mimi naonelea tuweza jaribu. Tukipendana well and good. Kama haitafaulu pia ni sawa. We'll be staying together, lakini kila mtu na life yake.
Wacha nimpigie.
Yes, hello.
Halo Saida mwanangu.
Ma, shikamoo.
Marhaba. Ah, mimi niko hapa kwenu. Nakuja mamako ananiambia untoka na hukumwambia utarudi saa ngapi. Ndivyo hivyo lakini mwanangu.
Ah, maskini pole, nimetoka kidogo hata nimekuja town kuangalia rafiki yangu.
Ah, manake mimi nilikuwa ninapata habari njema. Haruni yule msichana wake washachana, ashamkimbia. Sasa nikasema huu ndio wakati mzuri, wakati muwafaka wa nyinyi wawili kufungishwa ndoa. Eh?
Ah, mi niko busy kidogo, so acha nikupigie baadaye.
Ah, haya.
Okay, sawa basi. Bye.
Nani huyo, mamako?
No, it's your mom.
My mom.
Yeah, amekuja kwetu nataka kuongea na mimi. That's why nakwambia Harun, mimi siwezi kuongea na mamako mpaka mimi na wewe tuelewane. At least nikitoka hapa niwe na msimamo.
Let me get this right. Huyo ataka hii iwe siri baina yangu mimi na yeye.
Ndio.
Lakini tuelewane kitu kimoja. Sija baadaye ukarudi ukaenda kwa wazazi ukaenda ukasema ati mimi sikuhudumii kama mume wako. I do not do the things that your husband is supposed to do. Because haita work out.
Harun, nakwambia wallahi vile sikudanganyi, I will never complain.
Lakini kuna jambo moja ambalo lazima tulitatue kwanza.
Nini tena?
Unajua kwa sasa mimi sina kazi. Na zile savings zangu zote nimezitumia. So itabidi nipatie muda kwanza nijipange.
Harun, hakuna mambo ya kupatiana muda. Mimi si niko na kazi. Haina shida, tutashare chenye mimi niko nacho.
No, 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 no. Mimi sitaki nikupatie pressure. Na isitoshe mshahara wako peke yako hautatutosha. Tufanye hivyo, wewe nipatie muda kwanza. What we can do for now, tutaambia wazazi wetu tumechumbiana and then we see what comes next.
Harun, manze mimi nataka unipose as soon as possible. Furthermore, it's not a real marriage. Sijui wasiwasi wako uko wapi.
Hiyo si shida, si ni kwenda tu kutoa posa rasmi. Hiyo tu.
Si ndio? Yeah.
Hiyo haina shida.
Okay, sawa. Mi naona hiyo idea yako ni poa.
Yeah, hiyo itakuwa vyema and then tutajua vile tutaendelea.
Sawa basi. Manze, thank you. Aki, thanks.
Mke wangu, hii shopping ya leo ilikuwa kubwa sana tangu ulipotoka bwana.
Hata si hivyo unavyofikiria mume wangu. Basi tu ni mambo ya wanawake, tukishakutana mara twende huku mara turudi huku kuzungumza haya na yale, hatuishi tena, si wajua? Mume wangu, basi nikupe story ya Harun.
Mimi maswala ya Harun Yasmini usinitajie. Usinieleze kabisa. It's going to spoil my mood, please.
Sasa basi huniulizi kuntokelezea nini?
Haya, kuntokea nini?
Ni hivi basi, nasikia yule msichana wake kama ni Hariri kama ni Harara ashamkimbia. Hapo alipo hana mke mwanayo, hana ukwaju.
You see? I said so. Si nilisema mimi? Huyu mwana hana atakalonyokewa mpaka arudi hapa atuombe msamaha Yasmini.
Sasa mume wangu, huyu mtoto atapata tabu kweli ikiwa sisi hatutomsamehe akarudi nyuma, akarudi nyumbani, akarudia maisha yake ya kitambo.
Sasa sisi tutakwenda kumtoa wapi huko alikojifita? Si yeye atoke huko basi aje hapa nyumbani tuyazungumze.
Haya mengine niliyoyasikia hayo ni ati eti, sijui ni ya vipi. Nasikia Harun mwanayo ataka kutoka ende kwa kina Saida, yule msichana wa mzee Yakubu tulomposea akamkataa, ende akapeleke mahari mwenyewe.
Yeye Harun, sijayasikia mimi.
Ndio.
Mwanamume atoke ende nyumbani kwa kina msichana akapeleka posa yeye mwenyewe? Havifanywi hivyo bwana. Sisi ni wajomba Yasmin. Hata kama ni wakati wao wa digital era, wanaita digital era. No. Yeye Harun atoke kwa tokako aje hapa atuombe msamaha. Tuyazungumze masala ya posa, basi twende tukabishe kwa mzee Yakub.
Sasa mume wangu, wajua pale alipo yeye apata tabu, Na mimi wasiwasi wangu mkubwa ilikuwa kile kitoto kinyangarika alichokigandama. Lakini madamu ashaachana naye, mimi nina muunga mkono 100%. Sasa we niambie tufanyeje?
Yasmin. Yeye na aje hapa tuombe msamaha Yasmin, period.
Hello? Hello? Hello Leo. Hello?
Vipi baby?
Poa.
Mambo. Niambie.
Poa.
Niambie, mbona una furaha?
Ah, niko sawa.
Are you sure?
Yeah.
Hapana, mimi nawe tunajuana. Si kawaida yako. Kuna shida gani?
Mimi niko sawa. Niambie kazi vipi?
Ah, uko sawa tu. Nisaidie na kinywaji please.
Ili shamba ukitaka kuuza sasa hii na kuletea mteja sasa hii. Si mpaka kule kwenye miembe. Ndakutafutia mteja bei nzuri tule pesa.
Uongo, ili shamba siliuzi. Nikiiuza nitakuwa nimesaliti wazazi wangu na ndugu zangu vibaya sana.
Mpaka ile miembe yote ni yako.
Ona kuanzia kule kule mwisho, ule mwembe ambao ulikuwa unaniambia kule mwisho kule.
Ule mwembe mkubwa.
Sasa kuanzia pale, alafu uje hivi mpaka pale chini, uje mpaka hivi na ule kule mwisho pia.
Wewe bana, hii ni halwa. Hii ni almasi ino ndugu yangu.
Mimi siwezi kuuza. Lakini twende kakutembeza nikuonyeshe.
Mzee wewe makali ya mali hayo.
Siwezi kuwasaliti kabisa, si vizuri.
Hii ni almasi ino. Joseph.
Farida, unajua Harun ameamua kuleta posa yake rasmi sasa.
Wow.
Amesema yafanya kuna vitu ya ngojea kidogo then atakuja rasmi.
Na ushamwambia kuwa wewe ni mjamzito?
Ah, hapana, sijamwambia. Naogopa nikimwambia atakataa kunioa. Lakini niko na plan ya hii mimba.
Usijaribu.
Farida, nisijaribu nini?
Usijaribu kuitoa.
Ah, wewe mi siwezi itoa mazee. Kuna venye nitaongea na Harun mpaka akubali mtoto ni wake.
Saida, usitie ujuzi mwingi. Huu mtoto utauharibu dada eh?
We nawe.
Haya, shauri yako.
Wanangu kuna mazuri gani hapa? Na wewe Saida naye ulikuwa wapi? Mama Harun alikuwa hapa akikutafuta. Alikuwa unakwenda shughuli za wapi?
Nilikuwa nimeenda kuongea na Harun na pia nisingeweza kuja kuongea na mamake before nielewane na Harun.
Sasa mshakubaliana?
Naam, tumekubaliana. Amesema hivi karibuni analeta posa.
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie ya mambo ya kheri.
Amin.
Come on Leo, pick up.
Vipi, chakula kiko tayari?
Ya, chakula kiko tayari.
Wewe endelea kutayarisha, acha nika freshen up, alafu nitakuja. Hujaniambia.
Lakini lazima nioe.
Du. Hiyo sasa naona italeta kiwingu rafiki yangu.
Angalia, mimi naona mazee kumaliza huu mzozo nikubaliwe harusi, alafu kumbe mbele mimi nitajipanga.
Sasa ushike tu. Sasa mbona ashuki?
Okay, sawa sawa, sikiza. My heart. Hiyo story usijiingize kabisa, achana nayo. Achana nayo, maanake ukifanya hivyo tu unajua umejiingiza kwenye shida. Si ndio hivyo? Sawa sawa, basi haina shida.
Ah. Cheki, kuna simu ya madha mazee, acha nimsikize. Tabonga baadaye.
Halo Harun.
Halo mama.
Hebu njoo nyumbani umuombe babako msamaha ili tuanze kushughulikia hii habari yako.
Ah, Saida niliongea naye na tukakubaliana kuwa nipe muda kidogo nijipange.
Sasa uendaje wewe kupeleka posa mtoto wa kiume? Eh? Uliyasikia wapi wewe mtoto wa kiume akipeleka posa peke yake? Fanya hivi Harun, njoo nyumbani tukae chini kama familia tuyajadili. Alafu mimi na babako kama watu wazima wako tutatoka twende kwa kina Saida tukakupelekea hiyo posa yako.
Ah.
Ay, kazi kwako sasa. At last familia yangu imekuwa kitu kimoja.
Wafanya nini na hiyo simu eh?
Mimi ndo nafaa kukuuliza fanya nini na hii simu.
Nilete hapa.
Njoo.
What?
Wafanya nini na simu ya Leo? Umemua. Leo mwenyewe amepotea sasa, hajulikani aliko. Ukatoka na ukaletea kipochi na kila kitu ndani. Sasa uko na simu ya Leo na Leo mwenyewe amepotea. Nataka kujua Leo umemua. Umemuua?
Hey Saida, are you sure you want to sleep here?
Kwa nini unaniuliza hivyo? Ama hutaki mimi nilale hapa?
Oh. I just want you to be sure you know what you're doing.
Of course I know what I'm doing. See, I'm sleeping at my fiance's place.
Sawa basi, si wapigie wazazi wako wajue uko wapi.
Ah, Harun, wanajua, mimi si wanajua mimi niko kwako.
Really? You're fine. I'm okay with that.
Maya. Maya. Si Ukalale juu huko. Ha? What's wrong with you? Si ukalale huko?
Nikalale huko juu. Si nimemwachia mwanamke mwingine huko juu ndio aende akalale. Wewe si umesema sikupi chakula. Ukasema uenda kula kwa huyo mwanamke mwingine. Asikupikie peke yake. Kitanda pia nimemwachia.
Maya, that's a big joke. Yaani vile una wivu sana, eh? Wewe ungekuwa na wivu ungenifananisha na Leo. Eh? Usiku mchana unifananisha na Leo.
Afadhali hivyo umemwingiza Leo kwenye haya mambo. Niambie Leo umemzika wapi? Maana hapo ulipo najua ushamuua.
Maya.
Eh? Umemuua Leo kwa sababu ile mpumbavu dadako ambaye amekwambia kwa mimi natembea na Leo.
Maya.
Niambie Leo umemzika wapi?
Maya, please, eh? Please usilete kashfa ambazo hazina msimamo wote. Unasikia? Sijaua Leo. Sijamuua Leo mimi.
Hujamuua Leo. Basi yuko wapi? Nafanya nini na simu yake? Hmm? Na ile handbag yangu iliyochukuliwa na jambazi wewe uliitoa wapi? Je, wajua umebadilika sana. Wewe ni nani? Nataka nijue kama wewe ni jambazi, wewe ni muuaji ama wewe ni polisi. Eh? Na kama wewe ni jambazi ama wewe ni muuaji leo njoo leo nataka leo uniue. Na kama wewe ni polisi basi nishike. Eh? Nishike. Kwa sababu leo mimi nataka ukweli. Nataka kujua who are you because you have really changed.
Ukweli gani? Ukweli gani? What truth? Ukweli gani zaidi ule ninaokuambia? Ha? What truth do you want from me? Yale yote ninaokuambia ni ya ukweli and the truth will set me free.
Joe,
What?
usiponiambia ukweli mimi hapa kesho naondoka. Na nitakachofanya wewe utajuta.
Wewe fanya vile unavyotaka lakini jua your actions will have consequences. Maya. Maya, fanya nini? Maya, I'm talking to you. Maya, wajaribu kunionyesha nini?
Mimi nilikwambia nini jana? Si nilikwambia usiponiambia ukweli I will leave you. Ama nilikuwa fikira nacheza? Eh? I'd rather be on my own kuliko kukaa na wewe hapa ambapo sijui nakaa na nani.
Maya, why are we always fighting over Leo? Kwa nini? Na kila time tunapokorofishana una side na Leo. Ha? Sikiza, you are supposed to be on my side. Mimi ndio baba mtoto. Kuna issue gani baina wewe naye?
That's not the issue. Issue ni hizi siri siri zako ambazo uko nazo. Eh? I don't know you anymore. And if tumedecide kujicommit maisha yangu mimi na wewe kwa sababu ya huyu mtoto, I need to know everything about you. Eh? Nataka kujua hizi siri siri zako ambazo uko nazo ni za nini. Na nataka kujua kinachoendelea between you and Leo.
Sikiza.
Otherwise, I'm leaving.
Sikiza Maya. Mambo ya Leo na mimi achana nayo. Hayakuhusu kivyovyote. Wasikia? Achana nao kabisa. Wanielewa? Achana na hiyo issue kabisa. Hey, and by the way, mimi naenda zangu kazini na ukitoka, jua it is over between me and you.